Habari, karibu sana. Welcome to my YouTube channel where we learn Swahili. In our previous lesson, we learned about time. Today we are going to learn about daily routine in Swahili. So daily routine is referred to as ratiba ya siku. So by the end of the lesson, you should be able to talk about ratiba yako ya siku. So let's go through this vocabulary that we are going to encounter in this lesson. Just a reminder, please subscribe to my YouTube channel, like and share my videos with other Swahili students. I post lessons every Mondays, Wednesdays, and Fridays. Msamiati, vocabulary. Amka, wake up. Kunywa, drink. Oga, shower. Bafu, bathroom. Sugua meno, brush teeth. Enda, go. Kazi, work. Basi, bus. Kula, eat. Chakula cha mchana, lunch. Nyumbani, home. So nyumba is house. But when you add the suffix ni, it becomes at home. Nyumbani, home. Pumzika, rest. Pika, cook. Hadi, until. Lala, sleep. Ratiba yangu ya kila siku. Huwa ninaamka saa 1 asubuhi, naenda bafuni kuoga na kusugua meno. Saa 1:15 nakunywa chai, kisha naosha vyombo na kusafisha nyumba. Saa 2 napanda basi na kuenda kazi. Saa 7 mchana inapofika, tunaenda kula chakula cha mchana hadi saa 8. Saa 10 alasiri narudi nyumbani. Baada ya kupumzika napika chakula na kula, kisha naenda kulala. Je, unaweza kuongelea ratiba yako ya siku? Leave your answers in the comments. We have come to the end of today's lesson. Keep on practicing. And if you'd like to book lessons with me, just write to me an email at awormiriamunia@gmail.com. I would love to help you achieve your goal of speaking Swahili. So let's meet in our next lesson. Kwaheri!